Yes, Brand Hotel ndio maana tupo udhamini mkubwa sana, na leo naongea na NASSORO hapa, tunapiga story nyingi sana za soka na of course tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoonekana katika dirisha dogo la usajili kwa upande wa Young Africans, maandalizi kuelekea Mapinduzi Cup na michuano ya msimu huu.
She wangu, wewe unaona kabisa kuna timu zingine hazipo kwenda kuchukua ubingwa. Kama timu ina akili timamu, viongozi wana akili timamu, wanataka ubingwa, wanaenda kusajili Chama.
Hata hizo timu nyingine nazo zilikuwa hazijui kama itatokea siku hazitochukua ubingwa.
Babu Ali, nakwambia hapa Tanzania kwenye jipya sisi hakuna, kwa sababu kama timu inaenda kumchukua Clatous Chota Chama, inataka kwenda kubishana na Yanga? Babu Ali.
Lakini wewe pia Chama ulimuimba NASSORO.
Babu Ali, sio Chama mimi nilimuimba. Chama Yanga alikuja kutalii. Simba Chama anaenda kuchukua mafao yake. Chama Yanga alikuja kutalii, anakwenda Simba Chama kuchukua mafao yake. Babu kashakuwa mzee, anakaribia kutembelea fimbo. Mafao atapata wapi? Mafao yanaenda kupatikana Simba. Simba mbona wachezaji wengi wameenda kuchukua mafao? She wangu sio Chama. Emmanuel Okwi nani mara mwisho anaondoka anaenda Simba kuchukua mafao. Si ushaelewa? Na Chama anaenda kuchukua mafao. Siku kuna mtu mmoja anaitwa Sunzu hapa alikuja kuchukua mafao Simba, kaondoka. Simba ndio timu ya watu kwenda kuchukua mafao. Hata mchezaji mmoja wa Yanga zamani kabisa, mtu mmoja alikuwa anaitwa Mohamed Hussein Machinga Daima. Kacheza Yanga, alipotaka kustaafu akaenda Simba kuchukua mafao.
Sio kwamba nyie ndio mnachukua wachezaji wa Simba. Kwa hiyo unataka kuniambia
She wangu, wachezaji wa Simba sisi tunachukua kwa sababu mbili Babu Ali. Kwanza cha kwanza mimi nampongeza Engineer Hersi. Nampongeza Engineer Hersi ilivyo duniani kokote. Hii falsafa anayo Waarabu sasa hivi wanayo Yanga. Ukiona timu inayokusumbua, unaenda kumchukua yule mchezaji anayosumbua kusudi apate udhaifu. Na ndio maana Yanga sisi tunafanya, sisi Yanga tunaofanya kusudi Simba apate udhaifu. Kila mwaka yule mchezaji bora wao sisi tunaenda kumchukua hata kama akikaa benchi. Sisi hatuna shida kwa sababu Yanga inaongozwa na Mwarabu, Yanga inaongozwa na Muhindi. Simba Muhindi wanamuita tajiri. Sawa, Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani muosha vyombo.
Mohamed Hussein amekuja Yanga kuchukua mafao.
Mohamed Hussein kama mtu kakwambia kaja Yanga kuchukua mafao, Mohamed Hussein tokea azaliwe hajawahi kupata furaha kama anayo Yanga Afrika. Si ushaelewa? Mohamed Hussein kaja Yanga Afrika tukashachukua kombe la Ngao ya Jamii. Angekaa Simba mpaka leo angechukua nini? Mohamed Hussein kaangalia upepo miaka 4. Hakuna kombe, tumefungwa mara 6. Mimi nabaki nini? Bora niende kutafuta furaha. Kaja kupata furaha. Si ushaelewa? Leo hii wewe unasema Mohamed Hussein mzee. Hivyo tumweke Mohamed Hussein Shabalala, tumweke na Chama. Mzee nani? Tumweke Mohamed Hussein, tumweke na Inonga. Mzee nani?
Lakini unachoongea NASSORO kama Chama hujawahi kumfurahia kucheza kwenu, wakati wewe ni moja kati ya watu ambao mlimuimba sana Chama.
Mimi kipindi yupo Simba Chama nilimuona bora. Ila alivyokuja Chama Yanga, Chama alikuwa mchezaji wa kawaida. Kwa sababu Babu Ali, Chama hajawahi kucheza first 11 ya Yanga mechi 5. Chama Yanga walikuwa wanamfanya Yanga imeshashinda. Yanga imeshinda inapoteza muda. Muda huu tunataka ushindi. Tayari tunapoteza muda. Ndio anaingizwa Chama. Babu Ali alikuwa uoni. Chama alikuwa mchezaji wa kupoteza muda Yanga, sio mchezaji wa kutegemea Yanga. Chama alikuwa sio first 11 wa Yanga.
Hamkumpa nafasi ya kutosha
Sio tukumpa nafasi. Wewe she wangu, unamtoa Aziz Ki acheze Chama? Unamtoa Pacome Zouzoua acheze Chama? Wewe utakuwa na akili timamu?
baada ya Aziz Ki kuondoka.
Kwa Simba sasa hivi wanavyomtaka. Kwa Simba sasa wanavyomtaka Chama atawasaidia, kwa sababu mtu kama Chama Simba hawana. Shabiki wa Simba kama tishu. Si ushaelewa Babu Ali? Shabiki wa Simba kama tishu. Tishu la chooni unajua tishu? Ndio sasa na shabiki wa Simba, kwa sababu uongozi wa Simba wanajua watu gani wanawaongoza. Uongozi huu ungekuwa ndani ya Yanga saizi haupo. Saizi mpira wa sasa hivi Babu Ali, hakuna mtu asiyojua mpira wa sasa hivi haumuhitaji Chama. Umri wa Chama mpira wa sasa hivi hauhitaji Chama, mpira anapooza.
Kwani NASSORO wewe huna wachezaji ambao wana umri kama wa Chama pale Young Africans?
Nani? Nitajie nani? Chama mimi kanipita mwaka mmoja tufanane.
Ah, NASSORO bwana.
Chama mimi kanipita mwaka mmoja tufanane. Wewe unaniambia Chama.
Ina maana wewe na Chama, wewe ni mdogo kuliko Chama?
Chama mkubwa kanipita mwaka mmoja mimi. Chama kanipita mwaka mmoja. Mimi nakwambia Ukitaka kuwajua mashabiki, Babu Ali usinikatishe neno langu, kwani kugea maana ya tishu. Ukitaka kujua mashabiki wa Simba kama tishu sehemu moja. Babu Ali, Chama anakwenda Yanga, kila shabiki wa Simba alikuwa anakuambia Chama hakuna, hatumdai tena Simba. Chama babu na Simba haitajiki tena. Hao hao mashabiki akiwemo ndugu yangu Mkeo Kisugu leo anafurahia Chama kurudi. Mashabiki hawa kama tishu. Shehe wangu, mashabiki hao.
Kipindi kile Simba ilikuwa haina uhitaji na Chama.
Ila sasa hivi wanahitaji.
Kwa Jean Charles Ahoua anafanya kazi yake.
Kwa hiyo sasa hivi Ahoua hayupo. Sasa nakuuliza. Ahoua alikuja kuziba pengo la Chama. Kwa hiyo leo hii Ahoua hayupo. Shehe wangu, Ahoua alikuwa analazimishwa aonekane bora si bora. Nilikuwa nakwambia Babu Ali, nilikuwa naongea sana. Ahoua analazimishwa kuonekana bora na wakati sio bora. Ahoua marefu alikuwa shandaliwa mipango, ziwekwe penalti, zikiwekwa penalti anapiga Ahoua. Ulikuwa unafanya ubaya ubwela. Jioni Yanga kujua ubaya ubwela, Yanga wakazima mziki wa. Baada ya kuzima mziki kuchezeshwa fair, ulimuona Ahoua? Mpaka leo Ahoua unamuona?
Hajapewa nafasi na makocha tu.
Sio kupewa na nafasi na makocha.
Fadlu Davids alikuwa anamtumia sana.
Huyu kocha alokuja mpya.
Pantev hakuwa na mpango na Ahoua.
Mvaa vikuku sio mwalimu, alikuja kutalii. Kachukua hela yake kaondoka, kaja mwingine kutalii. Huyu kocha wa Simba huyu mpya. Hii klipu Babu Ali iweke. Huyu kocha mpya wa Simba anokuja. Mimi nakwambia Pasaka Ali.
Siongee maneno mengi kwa sababu dabi iko njiani tu.
Babu Ali, dabi sio njiani, dabi uko njiani unachelewa. Sisi tulikuwa tunaitaka dabi kesho kutwa tu Zanzibar. Sisi tunaweza kwenda kucheza dabi shehe wangu Babu Ali. Ila uongozi wa Simba hawatendei haki wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Leo hii mpira wa leo huwezi kwenda kumchukua Chama ande Simba. Mpira wa leo tuseme ukweli hii. Kwa hiyo maana inaonekana kabisa hela imekata, Chama kaenda kuomba samani arudi.
Nageuka NASSORO. Nyie mlimfurahia.
Mpira wa sasa hivi wa vijana. Mpira wa sasa hivi wa vijana. Simba inahitaji watafute vijana, sio kwenda kuwatafuta wazee wale. Hayo leo hiyo mimi nakugea chini Babu Ali. Kama Chama hajacheza Simba, Inonga Baka hajacheza Simba, tulipuidisha dogo hili. Njoo chukua 50,000.
Mimi nitakuja.
Na kuambia tena Babu Ali, utakuja kuchukua 50,000 yangu mimi kama Inonga, kwa sababu Inonga inakwambia yupo tayari Dar es Salaam, kapangiwa chumba tayari, si ushanielewa sijui. Jana ilibidi asaini mkataba. Sawa, tajiri ya kupokea simu. Kwa sababu hakuna viongozi wanaishi kwenye hali ngumu kama viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba wanashindwa kuongea, ila wanaishi maisha magumu mno. Leo Muhindi kanuna, kesho Muhindi kafurahi. Yaani Muhindi anawapelekesha kama wake zake. Nakwambia Muhindi kuna muda anasusa tu simu apokei. Ila wanaogopa kuongea, watatolewa uongozi.
Lakini NASSORO, wakati Chama anakuja kwenu na umri wake umeshaenda, oh, kuliona hilo kama Chama ni mkubwa. Leo hii anarejea Simba ndo mnasema Chama ni mkubwa.
She wangu Babu Ali, sisi hatukumchukua Chama aje kucheza Yanga.
Ilikuwa ni ndoto yenu ya muda mrefu sana Chama kucheza Yanga.
Tena na kurudia tena. Sisi hatujachukua Chama haje kucheza Yanga. Sisi tuliangalia Simba anaosumbua ndio Chama. Kama unaenda kumtoa Chama Simba ushasilika. Tukaenda kuchukua msimu huu tuliangalia anaosumbua Simba ni nani? Shabalala. Si ushaelewa? Watu wameenda kuchukua Shabalala, Simba tayari wametawanyika. Hawaelewani. Leo hii Babu Ali tumeangalia nani anasumbua? Elie Mpanzu, si ndio? Elie Mpanzu sasa hivi akili ipo Yanga, mwili upo Simba, anacheza? Anacheza? Kuna mwingine alikuwa anataka kusumbua katikati, tayari ana mkataba wetu. Nakwambia tena, kuna mwingine alikuwa anataka kusumbua katikati hapa. Nakwambia Babu Ali huwezi kumuona tena anacheza, ana mkataba wetu. Bado muda na saa tukuja kucheza Yanga. Hao ndio Yanga Afrika. Hawa ni sisi tuna asili kama ya Waarabu. Sisi tunaangalia Simba anasumbua nani? Anapewa mkataba. Hawezi kusumbua. Simba hawapati raha mpaka GSM aachie timu. Kama Muhindi. Si wangu kama Muhindi ndo apige bato na GSM. Watalia. Si wangu Babu Ali, haiwezekani mchezaji yupo kwenu. Wewe tajiri hujui hii gari ya kifahari mchezaji kapata wapi anatembelea. Wewe huwezi kujua.
Analipwa mshahara.
Mshahara. Kwa hiyo mshahara unaomlipa sawa na gari anotembelea. Shikeshe wangu. Nakugea homework. Homework hii Babu Ali nakugea ndani ya mwezi mmoja. Ukipata njoo chukua 100,000. Ukitoa Simba na India. Ukitoa Simba na India, ukimuona nchi nyingine yoyote au klabu yoyote imemkabidhi Muhindi timu, njoo chukua hela.
Turudi upande wa Yanga Afrika bwana NASSORO, mapasua sana watani zenu. Young Africans mnaenda na Maarufu Shakei.
Unadhani ni usajili ambao ulikuwa una ulazima ndani ya Yanga?
Marufu Tchakei hatuwezi kumzungumzia ndani ya Afrika, wameenda na Marufu Tchakei. Mpaka akishatambulishwa ndio tutazungumza. Labda Tchakei kaenda kutembea.
Amesafiri na timu?
Kama mtu kwenye boti wanapanda wengi. Pengine Tchakei alichelewa kwenda Singida na yeye kaamua kupanda boti.
Avae na jezi za mazoezi za Yanga.
Kuvaa jezi za mazoezi, hata ukitaka unaweza kupewa jezi Babu Ali avae. Tusubiri muda sana hadi dakika. Nadhani leo Yanga kuna mchezaji watatambulisha na kesho kuna mchezaji Yanga watatambulisha. Kama hata kuwepo Tchakei hakina shida, ila mimi Marufu Tchakei nampenda sana.
NASSORO, wana Yanga wengi hamtaki kukubali kama sajili zenu za msimu huu dirisha kubwa zimefeli. Ndio maana wengi mmeondoa kwa mikopo, wengine mmewaachia warudi.
Nisikilize nikwambie Babu Ali. Usajili una design mbili. Hapa watu wengi waelewe. Usajili unaweza ukamwona mchezaji kule bora, akaja ndani ya Yanga asiwe bora.
Hilo tunakubaliana.
Hilo Babu Ali unakataa unalikubali.
Inawezekana kawa bora, hilo nalikubali.
Unaweza mchezaji kule ukamwona bora, ukaja kumsajili kwa kweli asiwe bora. Ndo kama usajili tuliofanya sisi dirisha kubwa, wengi tuliowaona huko kwao walikuwa bora. Ila wamekuja Yanga, kile kiwango walikuwa wanaonyesha kwao, huku Yanga wakionyeshi. Kama uonyeshi, sisi Yanga tulivyo kama daladala. Si unaelewa Babu Ali? Yanga ilivyo kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu. Kwa hiyo kama kiwango chako hakijalizisha, sisi hatuna uvumilivu Babu Ali kama Simba. Uvumilivu upo Simba, Yanga hakuna.
Kwa hapo tumekubaliana Musa Balakonte hakuwa na kiwango bora.
Hakuwa na maisha mazuri ndani ya Yanga. Sio hakuwa na kiwango bora. Huko alikotoka Musa Balakonte, huko alikotoka Musa Balakonte alikuwa bora.
Hana nafasi ya kuwa pati.
Ila alivyokuja ndani ya Yanga Afrika kashindwa kumweka Duke Abuya benchi. Kama ukishindwa kumweka Duke Abuya benchi, wewe huwezi kukaa Yanga Afrika.
Sio Duke Abuya mpaka Azizi Andabwile.
Huwezi ukabaki Yanga Afrika, inabidi kitu ulichokalia upisha kae mwingine. Hao ndo taratibu za Yanga Afrika. Babu Ali kila siku naongea unashindwa kunielewa. Nimekuambiaje Yanga walivyo kama jeshi la Marekani.
Na yule AI midfielder.
Halina rafiki wa kudumu Babu Ali.
Yule AI midfielder mlomuimba vipi?
Unamzungumzia Dumbia.
Mkasema huyu
Dumbia bado anacheza mpira vizuri.
alikama akatuambia ana akili za AI.
Sawa, Dumbia anacheza mpira vizuri sana, lakini Dumbia kama Chama. Mimi nakwambia kweli, Dumbia anacheza mpira vizuri sana, ila Dumbia kama Chama. Kama Chama vipi? Anapozesha mipira. Dumbia sio mbaya. Dumbia anapozesha mipira. Sasa ukipozesha mipira, sisi Yanga tunakwenda kasi, huwezi kuendana na kasi. Ndio kisa cha Dumbia.
Kwa Dumbia tu.
Lakini Dumbia timu yoyote hapa akicheza hapa Tanzania, Dumbia bora.
Sikiwa na Yanga.
She wangu, mtu kama Dumbia Simba unampata nani? Nitajie mtu kama Dumbia Simba. Nitajie she wangu.
Simba namba 10 pale zinatembea.
Nani? Ekuwa.
Ekuwa si Yanga.
Eti nani Kouma, eti Kouma Yanga. Nani huyu? Oh, nani Eku, nani huyu?
Aua.
Aua.
Aua ndo mfungaji bora msimu uliopita.
Msimamizi bora.
Si ndo ametia kamba nyingi.
Ana goli ngapi mpaka mwaka? Kacheza mechi ngapi msimu?
Msimu huu hajapata nafasi.
Kwa nini hani mfungaji bora msimu uliopita, msimu huu asipate nafasi? Kweli?
Mabadiliko ya benchi.
Mabadiliko. Kwa hiyo Yanga mabadiliko hakuna, huku kuna mabadiliko.
NASSORO na ikiwa
Ni acheni wachambua wa nani waandishi.
unapewa Dumbia na Aua, unaondoka na nani?
Mimi ukiniwekea Dumbia na Aua, mimi nabeba Dumbia. Aua hamna kitu, muda mrefu nimekuambia, si huyu hapo namuona. Hakuna kitu she wangu. Kila siku Babu Ali nakwambia quality ya Yanga ni kubwa mno, na ndio maana kuna wachezaji wengi wakija wanashindwa kucheza Yanga.
Mlisema Mpanzu hamna kitu, lakini leo hii ndo mnamtaka.
Mpanzu si hatumuhitaji. Yanga wana akili moja, labda nikwambie. Ukiona kuna mchezaji wanamtaja sana, sio kama wanamchukua, wanamleta mtego sehemu nyingine. Kama mfano dirisha kubwa, watu wengi wa Simba walijua Yanga wanataka Elie Mpanzu. Kumbe Yanga walisimama kwa Shabalala, watu wakapigwa chenga wa mwili. Hata mwaka huu wanavyokuambia si Mpanzu anataka Yanga, si Mpanzu anataka nini? Mchezaji wanaomtaka Yanga ndani ya Simba akasha saini Yanga.
Komenti yako ni ya msingi sana ukituachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ile namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 burudani na michezo JNR Mtita TV. Leo nilikuwa naongea na NASSORO, next time tutakuwa na nane. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Brand Hotel anakukaribisha sana pale Kisasa Dodoma, msimu huu wa Christmas, mwaka mpya, wana ofa kwa ajili yako. Kama unahitaji accommodation nzuri kabisa, basi unaweza kuifurahia pale Brand Hotel. Chakula kizuri pia utakipata pale Brand Hotel, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa yule ambaye unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, pia ambaye unahitaji kumbi kwa ajili ya vikao. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.